Moja ya story ambazo zilikuwa zina trend sana, kama ndugu mtazamaji na msikilizaji ulikuwa unafuatilia katika Instagram, kuhusiana na Diamond. Diamond amekuwa msanii wa kwanza Afrika kufikisha views milioni 900 huko YouTube. Huyo ni Diamond Platnumz. Habari njema kwa wapendwa na maendeleo. Haya, timu kwa sauti ya Magufuli. Habari njema ni kwamba kijana anayewakilisha taifa letu katika tasnia ya muziki, akiandika historia ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kufikisha views 900, na maanisha milioni 900 views huko katika mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz alivyoposti katika page yake ya Instagram, na hiyo post ameirepost ambapo ilikuwa imepostiwa na The Citizen, na akaamua kuweka wazi kwamba amefikisha views 900, kwamba amefikisha views milioni 900, kumradhi, so 900 milioni 900. Nafikiri kuna haja ya Watanzania wote kuheshimu mchango wa ndugu yetu huyu bila kujali timu za mitandao. Na katika posti hiyo ambayo Diamond Platnumz ameiposti, comment zilisheheni sana, zilikuwa ni nyingi, sio za kueleza katika posti hiyo ambayo aliiposti jana. Msanii Diamond Platnumz ambaye jina lake linazidi kuwa kubwa kimataifa na amekuwa na mafanikio makubwa katika muziki wake toka ameingia kwenye tasnia ya muziki, Diamond amezidi kujipatia umaarufu na thamani yake kuongezeka zaidi na zaidi anaposhirikiana na wasanii wa kimataifa wengine katika muziki wake. Na nyimbo za msanii wa Tanzania Diamond Platnumz zinazofanya vizuri katika mtandao wa YouTube ni zile alizowashirikisha wasanii mbalimbali wa nje ya Tanzania. Diamond ambaye pia jina lake halisi ni Nasib Abdul, hadi jana tarehe 23 ambapo alifikisha watazamaji zaidi ya milioni 900 kwenye mtandao huo wa YouTube na kuacha mbali wasanii wengine wa Afrika wanaofanya vizuri katika tasnia ya muziki akiwemo Wizkid, Davido, Burna Boy. Licha ya kuwa na watazamaji wengi, Diamond ana nyimbo 5 zinazoongoza kwa kutazamwa katika mtandao huu wa YouTube. Zote ni alizowashirikisha wasanii hao. Nyimbo ya kwanza inayoongoza kwa kutazama mara ya kwanza na ni nyingi na inaongoza sana ni ile aliyoimba Yope Remix, aliyoimba na msanii Enosby ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC. Wimbo huo umetazamwa mara milioni 73. Huyu mtu akamatiki kabisa. Wimbo mwingine ni Nana aliyoimba na msanii Mr Flavour wa Nigeria ambapo umetazamwa mara milioni 60. Hii ni balaa tupu. Wimbo wa Inama aliyoimba na Fally Ipupa ambaye ni raia wa DRC umetazamwa mara milioni 52. So uongo, ukipitia katika page katika YouTube channel yake utaona, kajionee sasa kama ulikuwa hujawahi kuziona hizo views. Ukienda katika page yake ya Instagram pale kuna link amekudirect kabisa katika channel yake, ukaende ukaview na wewe uzione hizo nilizokutajia hapo. Hizo ni nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo zinatazamwa sana katika channel yake ya YouTube. Wimbo wa African Beauty aliyomshirikisha msanii wa Marekani Omarion umekamata namba 4 kwa kutizamwa mara milioni 45, huku ule wa Mary aliyoimba na Neo, Mary B aliyoimba na msanii Neo ulitazamwa mara milioni 41. Tangu ameanza muziki miaka 10 iliyopita, Diamond mwenye umri wa miaka 31 ameimba nyimbo mbalimbali zikiwemo Kamwambie, Mbagala, Mawazo, Lala Salama, Mdogo Mdogo, Nitampata Wapi, Utanipenda, Eneka, Baila, Kanyaga, Babalao, I Miss You, The One na Jeje.
Sasa ndugu mtazamaji, nimekusogezea update hiyo kuhusiana na huyu msanii. Sasa huyu jamaa akamatiki kabisa. Wewe kama una kinyongo na huyu msanii, basi jua kabisa wewe utakuwa unajiletea magonjwa ya kujitakia. Huyu jamaa hashikiki kabisa, Diamond Platnumz. Sasa comment maoni yako hapo chini kuhusiana na wewe unavyoona hizo kupiga plus 900 million views katika, yani amekuwa ni msanii Afrika anayeongoza kwa kuhit 900 million views huko YouTube. Ukicomment utakuwa umetisha, na pia ukisubscribe ndo utakuwa umetisha ile mbaya. Jraww on air, nimeona nisikae kimya, nikusogezee update hii ili na wewe upate kuijua na ukapate kucomment hapo chini, utakuwa umetisha sana. Let's meet another time. Jraww TZ.
I say, nilipoanza mziki bali na dhiki, nimekutana na matatizo sana. Sikuwa rafiki, sithaminiki, bado kidogo mie tu nikate tamaa. Wangu moyo livumilia dharau na masimango mi umi wangu moyo livumilia utumwa na manyanyaso di ile nangaika usiku kucha na mbulia patupu, nilikuwa naumia moyoni, najipa moyo, kesho nitakuwa maarufu, mwisho wa siku nafulia unakosa. Hasei kidogo nakula na mama yangu, siwezi kuwasahau na ndugu zangu, pendo popote alipo kwa baba yangu, japo alinikataa obata na kuraga mimi na rafiki.